Mimi naitwa Salum Juma. Kwenye tamthilia ya Ntemi nimeshiriki kama mchunga ng'ombe wa Ntemi. Ntemi nimeanza kuifuatilia toka mwaka jana. Ilinivutia na niliipenda sana na nilitamani nishiriki, na namshukuru Mungu nimepewa nafasi kwenye msimu huu wa 5 na wa 6.
Kwa majina naitwa Yeronimo Vincent Kiza. Kwenye tamthilia hii ya Ntemi nimeshiriki kama mwenyekiti.
Kwa majina naitwa Paulini Faustini Madanda. Kwenye Ntemi nimecheza kama Mzee Juma.
Kwa mara ya kwanza nilipopewa taarifa nahitajika kushiriki kwenye Ntemi, kwangu ilikuwa kama surprise sababu sikutegemea, ila nilimshukuru Mungu nikasema hii nafasi nimepewa, inabidi nijaribu kuitendea haki.
Hii tamthilia ya Ntemi nimeifuatilia kuanzia mwanzo, ile hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Nilipopokea script kwa mara ya kwanza na nikagundua kama nitakutana na Ntemi, kwangu ilikuwa kama surprise sababu sikutegemea, ila niliona kama ni bahati, na nilipojaribu kupitia script nilijiandaa, sababu nilijua mtu naenda kucheza naye inaomba umakini sana, sababu kwa gisi nimekuwa nikifuatilia tamthilia ya Ntemi na vitu nilikuwa nifanya kwenye Ntemi vilikuwa vinanifurahisha, lakini kama nilikuwa na kaufu fulani hivi hata kwenye tukikutana kwenye shot jaribu kuwa makini sana, sababu kutokana na style nilimzoea yeye Ntemi kama Ntemi kwa masuala ya kupiga watu.
Kwa kweli kilichokuwa kinanivutia kwenye hii tamthilia ya Ntemi, ina mandhari mazuri sana. Kwanza ina asili yetu, lakini pia inafundisha mtu kutoka tabia moja kwenda tabia nyingine. Watu wenye tabia hii kwenda tabia hii. Imenifundisha mambo kama hayo, imenivutia sana kabisa.
Kwanza inafundisha maadili, ndio kilichonifanya inivutie kabisa. Ukiisikiliza kwa makini kabisa utapatamo kitu. Inafundisha maadili tunavyoishi watu.
Kwa kweli siku ya kwanza wakati naambiwa na kwenda kushiriki Ntemi, kwanza niliipokea kwa furaha kubwa sana. Kwa sababu ni tamthilia ambayo nilikuwa naipenda hata mimi nishiriki, kutokana jinsi ilivyokuwa inakwenda kwenye maadili ya Kiafrika.
Msanii aliyenivutia kabisa kwenye movie hii ya Ntemi, nilipoona anaigiza kufuatia zile enzi zetu za zamani, huyu kijana Ntemi.
Mashabiki wa tamthilia ya Ntemi wanakwenda kumuona mwenyekiti, kwanza mwenyekiti wa aina yake, mwenyekiti ambaye sasa anakwendana na wakati, mwenyekiti ambaye anajitambua.
Kipande cha movie ambacho nilicheza na nikaona kwamba nimecheza kipande kizuri ni pale nilipokuwa na shauri watoto wa baba mmoja wakiwa wameoana. Hapo niliona tumefundisha jamii kweli wawe wanatembeleana ili wajuane ukoo, kwamba huyu ni ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu. Tunapoacha kutembeleana, ndio maana inafikia hatua ya kuoana dada kwa shangazi, dada kwa kaka.
Mashabiki wa Ntemi mahali pote mlipo, Tanzania na nje ya Tanzania, jaribu kusubscribe channel ya NTEMI TV pamoja na Kapa The Great Films ili uwe wa kwanza kupokea tamthilia ya Ntemi ya awamu ya 5 pamoja na ya 6.
Ntemi ni utamaduni wetu.
Ntemi ni utamaduni wetu.
Ntemi ni utamaduni wetu.